Mtazamaji, misuli ya kisiasa inaendelea kusumbua nchi na Wakenya wanasubiri kwa hamu kuona jinsi Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua watakavyotatua matatizo yanayowakumba Wakenya. Muda unakwenda kwa kasi na hali ya taharuki inaongezeka miongoni mwa Wakenya, huku wengi wakielekeza umakini kwa viongozi wanaowaamini zaidi. Wakenya wanapitia nyakati ngumu za kiuchumi na mambo yanazidi kuwa mabaya. Hivi majuzi mahakama iliamua kwamba malipo ya miamala ya simu yalikuwa kinyume cha sheria na kuletwa upya tarehe 1 Januari ilikuwa kinyume cha sheria. Haya malipo ninayozungumzia ni malipo ya kutoka kwa benki hadi kwa simu za rununu au M-Pesa. Na kulingana na mahakama, Wakenya walikuwa tayari wanapitia mengi na kurejeshwa kwa uhamishaji wa pesa kwa njia ya simu kulikuwa na maumivu zaidi kwa Wakenya. Inaonekana Wakenya watalazimika kulipa zaidi kwani mahakama ziliidhinisha hatua hiyo ya benki. Swali linalopitia vichwani mwa mamilioni ya Wakenya ni kwamba ni nini kilifanyika ambacho kilifanya idara ya mahakama kufanya uamuzi huo mkali kwa Wakenya. Wakenya wengi wanaelekeza bunduki au lawama zao kwa CJ Martha Koome wakisema hajali maslahi ya Wakenya.